Kusaidia kupata usingizi mnono. Swala la usingizi ni jambo refu sana, maana yani usingizi una stage na unatakiwa ulale usingizi ufike stage 4. Usipofika stage hiyo ya 4 tayari umelala ila hujalala usingizi. Hiyo ni mada ya siku nyingine. Kitu cha mwisho ni kuwa na hali ya kuzingatia wakati uliopo. Na hii hali ya kuzingatia wakati uliopo, kwa nini ni muhimu sana? Sasa hivi tunaishi kwenye ulimwengu ambao una vitu vingi sana vinatupeleka hapa na hapa na hapa na hapa. Huko duniani siku hizi, wangapi wamewahi kusikia mambo ya yoga? Watu wanafanya yoga, ehe, watu wamesikia. Hiyo huko duniani wanatafuta hali ya uzingativu. Hiyo ndio wanafanya mambo. Sisi Mungu alishatupa hali yetu. Hali ya uzingativu ni muda wako wa sala. Sasa ninaposema muda wako wa sala, muda wako binafsi. Wewe kama mtu unahitaji wewe kwanza ujazwe, ndipo uende kwa wengine ili uweze kutoa, kwa sababu umeshafanya nini? Umeshajazwa. Hata kama una familia, hata kama una mke, una mme, lazima uwe na muda wako binafsi wa sala. Na muda huu ni muda ambao yani unatakiwa ufanye uwe serious. Ukiwa weka appointment na Mungu. Hii appointment usiichukulie poa, maana mara nyingi sana nikiuliza pa wangapi ni bora wachelewe kazini kwa sababu alikuwa anasali, au ni bora awai kazini aseme nitasali baadaye. Wengi wetu tukikurupuka asubuhi tumechelewa, tunasema tusisome kesha refu, omba chap chap, omba chap chap, mama fa twende twende twende, siku basi naacha watoto. Yaani umeamka asubuhi tayari uko kwenye hali ya kupanic. Sasa usipokuwa na huu muda wa mzuri wa kutulia, haupati muda wa kwanza wewe mwenyewe.